Bado si marafiki kweli.
Klabu ya kandanda ya waliobobea ya Donholm inapania kuhifadhi ubingwa wake wa ligi ya wazee humu nchini, ligi ambayo inajumuisha wanasoka ambao wamekwisha kustaafu hapa Kenya na walio na umri wa miaka 35 na zaidi. Donholm ilikuwa moja kati ya timu 10 ambazo zilishiriki makala ya pili ya mchuano wa kandanda wa kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa wa utindio wa ubongo uliofanyika uwanja wa Lang'ata hapa jijini Nairobi.
Hii mashindano inaitwa Rachel K Foundation, ni ambayo kusaidia watu ambao hawajiwezi, cerebral palsy. So tumekuja kama hizi mateams kadhaa, tukuja at least tupatia vijana au watoto maisha mema, tujaribu kuwapatia kama ni pampers, chakula chochote ambayo kitawasaidia inshallah.
So the event itself, it's a soccer event. Since Kenyans like soccer, a lot of Kenyans enjoy soccer, we're here to educate the community about special needs and cerebral palsy as per se.
And then apart from that, just to help where we can, because there are kids who need wheelchair, they need our support as a community. So mimi kama one of the former players representing Kulundeng, nimekuja kusupport. Again, the initiator is one of our teammates, anaitwa Kamash. So she invited us and to support the community any day.
Hapa mnaona mnaweza kushinda ili taji?
Vitu kama hizi tumezoea, sisi ni washindi kila wakati. Tumeshinda Wazee Pamoja League, sisi ndio washindi kwa sasa. Tumeshinda ile Wazee Pamoja League last season. Kuna kitu moja ambayo ilikuwa inaitwa Shield Cup, tumeshinda mwaka huu pia, na sasa tuko kwenye ile jedwali, tuko number 1, sisi ndio wa kutangulia, tuko unbeaten kwa sasa.
Alvin Kaisha aliibuka mshindi wa jumla wa